Ndio, ni siku nyingine tena, kumekucha kweli kweli, na kama siku pambazuka, wacha nikwambie ni nyakati za tetesi na kinapigwa. Nani anakwenda wapi? Huku anamtaka nani? Huyu anataka kuvunja mkataba, sababu gani zimemuondosha yule? Ni shughuli nzito kweli kweli, na hapa ndipo nyumbani kwake kutoka makao makuu ya Data Sports, na hapa nilipo ni headquarters za Salamba TV. Nimekuja kuzungumza naye Dominic Salamba, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tunataka kusikia kutoka kwake juu ya tetesi zinazomuhusu mchezaji Serge Pokou kutoka Ivory Coast, inatajwa kuja kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa uelewa wake na ufahamu wake mkubwa wa soka, wapi anakwenda kukipiga? Endelea kuwa nasi, tuwe sote sako kwa bako. Uendelee pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli na usikilize uchambuzi ya kinifu kutoka kwake. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye chochote, wacha nikwambie na nikuibie siri ya kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau mfano wa kigae inapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Kikubwa mno, njoo na fundi wako akiwa na vipimo vyako ili upate bati kulingana na vipimo vyako, na hii inapunguza gharama ya kukatakata bati bila mpangilio na kutumia misumari mingi. Kazi ipo kwako. Mimi wacha nimwache Dominic Salamba atujuze Serge Pokou ni nani. Dominic Salamba, bro, uko vizuri?
Namshukuru Mungu za kwako.
Mnamshukuru Mungu niko poa, sijui wewe bwana.
Mimi bwana niko vizuri kabisa, mambo yanakwenda.
Ndio. Na maokoto yanapatikana.
Maokoto kama kawaida, lakini yani ni kama sema kama kawa kama dawa, yani kila siku watu wanazidi kuokota.
Ndio.
Kuna kijana kanipigia leo simu hapa kidogo kanishangaza, anaambia alikuwa anawaza kama aweke boom lake yote, kaambia na utaratibu. Uwezo ukatie boom lote hapana.
Ukaweka boom lote.
Kuna namna, yani vigezo na masharti lazima uweze kuzingatiwa.
Ndio. Kuzingatiwa. Ndio. Bwana ni mfalme wa maokoto huyo Dominic Salamba. Tunazungumza kuna tetesi ambazo zipo hapa, lakini tumeanzia kwenye ufalme wake wa maokoto, namna ambavyo watu wananufaika, wanafaidika, lakini pia wanaendelea pia kutengeneza maisha yao kupitia Jamvika na Salamba. Hivyo ndivyo ambavyo tumeanza na sisi leo, lakini kabla hatujafika mbali bwana, nataka nifahamu uwezo wa mchezaji Serge Pokou, miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa sana kujiunga katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, na iko timu ambayo wanahusishwa nayo. Lakini kabla hatujatazama timu ambayo wanahusishwa nayo, Brother Dominic Salamba, nataka utuambie mchezaji mwenyewe ni mchezaji wa aina gani Serge Pokou, kwa jinsi ambavyo anamtazama, umri wake, lakini pia uwezo wake ndani ya uwanja.
Nafikiri ni miongoni mwa nyota ambao wamekulia kwenye akademi ya ASEC.
Yes.
Nafahamu kwamba ASEC ni miongoni mwa timu ambayo kwa sasa ndio kama powerhouse ya soka la Afrika.
Very sure.
Wao pale ndio wanatengeneza vijana wengi wakiwatoa maeneo mbalimbali ya Ivory Coast na nchi jirani kama Burkina Faso na Senegal, wanaingia pale na Mali kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo huko wakiwa wana wataalamu wengi, walimu vijana kutoka mataifa mbalimbali ambao wanafanya hizo training session kwa hao vijana.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni kijana ambaye kwanza ana utimilifu kwa maana ya mwili, utimamu wa mwili yuko vizuri, lakini pia ukiangalia ana utimilifu wa akili, lakini pia amepitia katika mafundisho ya soka ya kuweza kucheza kwenye nafasi anayoicheza, achilia mbali ubora na skills ambazo yuko nazo.
Okay. Okay.
Kwa unapozungumzia mshambuliaji wa kisasa ambaye anaweza kufanya majukumu yote kwenye eneo la pale mbele, kwa maana akatokea kulia, akatokea kushoto, akashuka chini kuja kusaidia timu, akadrive timu, akaweza kuassist, akaweza kwenda ku open place ambazo zilikuwa zimefungwa na kuweza kufunga.
Ndio. Kushoto.
Unamzungumzia Serge Pokou, ni miongoni mwa mshambuliaji ambaye binafsi namuhusudu kwa sababu kwanza bado ni kijana, nafikiri ni age unazungumzia uwiano wa miaka 22 mpaka miaka 25 hapa.
Pokou.
Kwa hiyo maana yake energy yake bado ya kutosha, lakini pia tunafahamu kwamba ASEC ni miongoni mwa nchi au ni klabu ambayo imekuwa ikitoa nyota wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa, na hata nilipoona kwamba niliposikia anahusishwa na hizi, nilianza kuzisikia kwa mtu wake wa karibu ambayo yupo kwenye timu mojawapo, nikaona kweli kwa mazingira ambayo wako nayo sasa hizi, kwa namna ambavyo hii timu yao imekuwa ipo na kuzungumzika, and probably kwamba Pokou anatamani kuweza kufika Tanzania, kwa sababu ujue unapotoka nje ya nchi unakwenda kwa kama yani kama ni balozi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kwa watu wataangalia umekwenda Tanzania baada ya mwaka mmoja huku nyumbani umefanya nini. Kwa hiyo wakiona huku mjengo umesimama, wakiona huku kuna vitu vinaendelea, ukifika kule una enjoy mambo mazuri, Kila watu utawashawishi. Kwa leo hii watu wengi, wachezaji wengi kutoka Mali, Ivory Coast, Burkina Faso, Senegal wanatamani kuja Tanzania kutokana na kile ambacho wenzao ambao wako hapa wanakivuna na kukipeleka kwao.
Ndio. Ndio. Bana, kabla sikutazama uwezo wa mchezaji hasa katika ligi yetu ya Tanzania bara, nilitaka tufahamu namna ambavyo mchezaji anayehusishwa na uwezo wake uko vipi. Dominic Salamba amepata kuzungumza mengi na mazuri kweli kweli. Natumaini umeselelea hiki ambacho ametoka kukizungumza. Dominic Salamba, mimi nilifanya mazungumzo na Serge Pokou mwenyewe kwa njia ya simu. Naamini hapa pia mwishoni kabisa naweza nikaweka hiyo clip ili watazamaji waweze kusikia kwa undani, na ndio maana naposema kwenye tetesi sina mpinzani, na maanisha vyanzo vyangu viko vizuri. Serge Pokou kuna maneno aliniambia, alisema kwamba yeye anatamani kuja Tanzania kwa sababu marafiki zake wapo Tanzania na wana mpango wa kumuuza nje ya bara la Afrika, lakini yeye anaiomba timu yake iweze kumwachia aje kucheza kwa marafiki zake, kwa sababu wanamwambia huku kuna maisha mazuri na wanaishi vizuri na watu wa Tanzania wanapenda mpira. Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza. Timu akaniambia hapana, muda bado, kwa sababu timu zote kubwa zinanihitaji. Kwa jinsi ambavyo tunamwona Serge Pokou, Yanga imepewa pia kipaumbele sana kumtaka kwa sababu wako pale wachezaji wengi kutoka timu ambayo yeye anacheza ya Ivory Coast, na maanisha kwamba ASEC Mimosas.
Asset.
Unaiona nafasi yake ndani ya Yanga kama atakuja Tanzania, ingawa pia Simba wanamtaka?
Very sure. Ni uhakika wa 100%.
Okay.
Na nafikiri wanachokifanya Yanga kwa sasa ni kutembelea nyota ya kile ambacho ASEC wamekuwa kikifanya. Kuna kipindi walihamia Kongo, tuliona ambacho walikifanya baada ya kwenda Kongo, na sasa nafikiri wameamua kuhamia ASEC.
Okay. Yes.
Kwa hiyo wanaamua kurahisisha njia badala ya wao kuendelea kutumia zile sasa ambazo wako nazo kwenye timu zao za vijana ambazo kimsingi wanazijenga tayari.
Ndio.
Kuna sehemu wameona kuna ready made material ambayo yako tayari, na kama unavyofahamu engineer yuko very smart kichwani kwenye kuweza kuona na kuweza kung'amua kipi kizuri, kipi aweze kukiacha.
Kipi kibaya? Very sure, yes.
Hivi just imagine tu kwa yani, kabla sijaongea mengine mengi zaidi, fikiria una Poku, una Pacome, una Azizi, una Yao, una yani, acha kwanza tu una Max, una Pacome, una Azizi, una Serge Pokou, una Yao Kouassi.
Una Maxi.
Unaonaje timu? Maanake unakwenda kuwarudisha kwenye shule yao ya ASEC, unakwenda kuwarudisha kwa mwalimu wao, unakwenda kuwarudisha kwenye misingi yao ya soka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kwa mwalimu kuweza kuwafanya watu waweze kucheza pamoja, kwa sababu wametokea kwenye aina moja ya mpira, yani ya mafunzo ya kimpira, kwa maana ile falsafa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mwalimu Gamondi kuweza kufanya kitu. Kwa hiyo kimsingi nafikiri ni miongoni mwa ambaye kama anafika anakuwa nafasi kubwa ya kuweza kuanza, na ubora alionao, na hasa akitokea nyuma ya mshambuliaji, unaweza kwenda kuwa faida kubwa sana kwa klabu ya Yanga na kuenda kumaliza shida ambayo amekuwa nayo hasa kwenye eneo la mwisho. Kwa binafsi nafikiri kama akifika na kutangazwa, no doubt ni miongoni mwa usajili ambao utakwenda kuwafanya Yanga wazidi kuwa hatari na hasa kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, je, nafasi yake unaiona wapi kama ataamua kuja kucheza na Aubin Kramo ambaye toka sajiliwe hatukuwahi kumuona kwenye mashindano makubwa yoyote yale? Yeye hakija naye kwa mwenzie huko, wote wametoka Ivory Coast, wote wametoka ASEC Mimosas. Nafasi yake pia unaiona?
Very sure, yani kwa level aliyofikia, unamzungumzia ambaye amecheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, na unaweza kuona mazingira ambayo alikuwa ameweza kuondoshwa kwa mikwaju ya penalty, na unaweza kuona ambacho alikuwa amekionyesha.
Yes.
Kwa hiyo maana yake ni mchezaji mkubwa ambaye si Yanga tu, hata akienda Simba maana yake anakuwa ni lazima aweze kuwepo kwenye timu ya kwanza, na kuzingatia Simba nayo pia wana mahitaji ya mshambuliaji mwenye kariba kama ya Serge Pokou.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo naamini kwamba hata akienda Msimbazi maana yake anakwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Kwako wewe sasa unapewa lungu hili, ukitazama hizi timu, ukitazama namna ambavyo wanashiriki mipango na vitu kama hivyo, unapewa mchezaji Serge Pokou, unaambiwa mpeleke kwenye hizi timu za Kariakoo. Wapi utampeleka na kwa nini umpeleke huko ambapo utaamua umpeleke?
Jambo la kwanza tunaangalia yani ile performance ya timu husika kwa wakati husika, lakini pia tutaangalia malengo ya timu husika kwa wakati husika, lakini pia tutaangalia timu yenyewe, yani atmosphere ya timu ndani na nje ya kiwanja, kwa sababu hawa wachezaji wanakuja kutumia hizi ligi zetu kama ni njia za kuweza kufikia mafanikio Makubwa.
Ndio. Ndio. Okay.
Unaona, yaani ukiwa Ivory Coast, ukiwa Senegal, ukiwa Mali, Burkina Faso, yani cha kwanza kitakachokujia ni kwenda Europe, kwenda kucheza mpira.
Okay.
Kwa hiyo utapita nchi nyingine hizi ikiwa ni sehemu tu ya kwenda kuimarisha kiwango chako na kupata experience nyingine ili uweze kupata kuwa na CV kubwa itakufanya uweze kuelekea Europe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ukiniambia niweze kumshauri, achilia mbali nimezungumza na nataka karibu vile vile, nafikiri sehemu pekee ambayo inaweza kumfaa kwa sasa hivi ni kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu ndio timu pekee ambayo kwa sasa hivi tunapozungumza ipo kwenye ubora wa hali ya juu, timu ambayo ina kiwango kizuri, timu ambayo ina matokeo mazuri, ndio timu ambayo imezungumzika sana katika bara la Afrika kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye michezo hii ya klabu bingwa katika msimu huu.
Okay. Ndio.
Kwa watu wengi wanatazamia kuona msimu unaokuja watakwenda kuja kwa namna gani, lakini ndio timu ambayo wachezaji wake wengi ukiona wamekuwa hapo kwenye viwango bora kwa kipindi cha karibuni ambacho akifika anaweza kuja kuendeleza ubora wake. Kwa hiyo no doubt kwamba kama akiamua kufika, ingekuwa ni mimi ningemwambia aliye kwenye klabu ya Yanga sasa pale atakwenda kuwa na maisha rahisi, kwa sababu nyota wengi aliocheza nao wako pale, kwa ni rahisi kuweza kumwelekeza pita huku pita huku ili uweze kufikia mafanikio ambayo pengine ukuja kuyatafuta katika nchi ya ugeni.
Ndio. Umezungumza ubora wa Yanga bila shida wala shaka yoyote, wamekuwa na consistency bora kweli kweli ya ubora ambao wanaonyesha uwanjani kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wamekuwa mabingwa mara tatu mtawalia, lakini kwenye mashindano ya CAF msimu ulioisha na msimu huu pia wameonyesha ukubwa wao. Hii kama vile inaleta shaka kwa wachezaji wakubwa. Ukitazama pia mtu kama Stephane Aziz Ki wapo kwenye mazungumzo na Yanga, lakini bado hajamwaga wino, ingawa wawakilishi wake wapo Tanzania, mazungumzo yanaendelea, ila kuna ofa pia kubwa zinamtaka Stephane Aziz Ki. Yanga kama vile hawezi nao wakapitia changamoto, ukubwa wao pia hauwezi ukawaletea shida kwa baadhi ya nyota wao.
Nafikiri inategemeana na malengo na maono ya klabu.
Ndio,
Kama una malengo ya kuishia hatua ya makundi, kupata zile hela za CAF, ukipambana sana ufikie robo fainali, upate hela za CAF, utaingia kwenye wakati mgumu.
ndio, okay,
Lakini kwa nikiangalia malengo ambayo anayo Engineer Hersi, nikiangalia malengo ya GSM kwa maana ya Ghalib Said Mohamed ambacho amekuwa akifanya, nikiangalia malengo ya klabu kwa maana ile sekretariat yake, ukiangalia watu kama wakina Alex Ngai, rafiki zangu wakina Munili na wengine wengi, wakina Gulamali wako pale, kina Yanga Makaga na wengine wote walionao ni watu ambao kwanza ni kina Arafat Haji, makamu wa rais huyu, kwanza ni vijana, lakini watu ambao wanatamani kuiona kesho yao ikiwa bora zaidi, lakini ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kiuongozi na wameendelea kutengeneza mazingira mazuri ya klabu kuweza kupata source of income kutoka maeneo mengi.
ndio, ndio, ndio,
Leo unapozungumzia miongoni mwa timu ambayo ina mikataba mingi yani ya sponsorship, unaizungumzia klabu ya Yanga imeingia sponsor na makampuni mengi sana.
yes,
Ile yote ni kuweza kukusanya pesa ambazo watakwenda kuzitumia katika maeneo kama haya.
very sure,
Lakini pia unaizungumzia Yanga ambayo kwa siku za karibuni ndio timu ambayo ina wanachama wengi walio rasmi na ambao wanalipia, huku wakiendelea na zoezi la kuenroll wanachama wengine wengi.
ndio,
Kwa hiyo kwa malengo hayo unayoyaona, kwa maono yao, sio rahisi timu kuweza kumwachia mchezaji.
okay,
Na ulisikia Mheshimiwa Rais akizungumza klabu ya Yanga kwamba yeye anatamani kuona msimu unaokuja timu yake ikacheze klabu bingwa dunia. Unapozungumzia klabu bingwa dunia, yani klabu bingwa dunia maana yake unazungumzia uwe kwenye top 4 barani Afrika, ufike hatua ya fainali ya Afrika, uweze kusogeza point.
ndio,
Kwa hiyo kumbe saa hizi wameshaanza kuwa na mawazo ya kucheza fainali ya Afrika. Sasa huwezi kufikiria kucheza fainali ya Afrika alafu wale ambao wanakwenda kukutana nao kwenye nusu fainali au fainali wanaanza kukunyang'anya wachezaji. Yaani wanatamani kwenda kucheza na labda na Al Hilal, kucheza labda na Mamelodi au labda na Esperance, alafu wao wanakuja kukunyang'anya wachezaji.
Mamelodi, ndio,
Maana yake tayari unakwenda kupunguza sifa ya kuweza kushiriki hiyo michuano. Kwa hiyo naamini watafanya kila liwezalo kuhakikisha kwamba nyota wao wote wanawabakisha, unless kama ije ofa ambayo inaweza kwenda kuwa na tija kwa klabu.
ndio.
Na naamini rais wa Yanga Engineer Hersi ni mtu makini kwenye kufanya analysis za kuweza kujua ni wakati gani sahihi wa kuweza kusajili na wakati gani sahihi wa kuweza kumwachia mchezaji.
Ndio bana Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri kweli kweli. Watazamaji wa Data Sports hakika wamepata kuselelea uchambuzi jadidi kweli kweli kutoka kwako, lakini ziko taarifa ambazo huwa zinanisumbua sana, sijajua watu wanazipata vizuri ama wanazipata nusu nusu, za Jamvika na Salamba kwenye peji yetu hapa chini. Mara ya mwisho nafanya na wewe nikapata comments nyingi, watu wanaomba namba.
Nadhani ilikusumbua, unipe namba ili watu waweze kujiunga.
Yeah.
Leo tunataka umalize mzizi wa fitna, namna ambavyo watu watajiunga, lakini wataendelea pia kufurahia huduma Jamvika na Salamba, ili wasiwe na masuala ya kujiunga pamoja na kuendelea kufurahia maisha ya Jamvika na Salamba.
Nafikiri ni rahisi sana, ni rahisi sana kwa sababu sisi tunatumia simu zote, iwe ni simu ya Android kama hii au uwe na kiswahili kama unataka kitochi kile uwe nacho, zote unaweza kufanya malipo yako kwa haraka na ukapata majibu kwa haraka pia.
Ndio. Na makiswaswadu. Ndio. Okay. Ndio.
Sababu sisi tunatumia system ambayo iko very verified na system ya kisasa ambayo tukiwa tunafanya kazi na Selcom Tanzania, tunajua hawa ni wababe wa kuweza kufanya mambo ya miamala na vitu vingine.
Yeah.
Ukiangalia unakwenda kwenye simu yako ya mkononi kama hii, unabonyeza nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, unapiga. Ukipiga pale kwenye okay, itakuletea ingiza till number au kumbu namba au namba ya kampuni. Utaingiza namba 610 251 28.
Ndio.
Itakwambia thibitisha, utaweka namba 1, itakwambia ingiza kiasi. Kiasi inategemea sasa wewe mwenyewe unataka uende kwenye kifurushi gani. Tumeshakwambia kwamba tuna vifurushi vya Premier na vifurushi vya VIP. Hiki cha Premier kinakuwa kimecontain odds kuanzia 5 plus na chini yake panakuwa pana bonus ya odds 2 ambazo hizi ni sure odds.
Okay. Ndio. Okay.
Hizi mbili ni sure odds.
Ndio.
Ukitia 100,000 unaweka na laki zako mbili.
Ndio.
Hii kipatikana kwa siku kwa shilingi 1,000 tu. Lakini mwingine anaweza kuona ni kasani, hii ni kero kwamba kwa nini nilipie kila siku, anataka alipie kwa wiki.
Okay. Ndio.
Badala ya kulipia shilingi 7,000, sisi tunalipia kwa shilingi 5,000 tu.
Ndio.
Mwingine akasema hapana, mimi nataka nilipie kwa mwezi kabisa.
Ndio.
Badala ya 30,000 analipia shilingi 15,000, nusu bei. Kwa hiyo unakuwa unapata uhakika wa kuweza kupata huduma yako mwezi mzima.
Okay.
Kila ifikapo saa 5:30 asubuhi unaona inaingia message kwenye simu yako ikuletea zile odds zako ambazo utakwenda kuzipata na zile timu ambazo utakwenda kuzitumia. Hiyo ni kwa upande wa kifurushi cha Premier. Lakini kwa wale ambao wanakwenda kutumia cha VIP, maana yake pale kwenye kiasi utaweka shilingi 30,000 ambako utapata odds 4 plus na 2 plus ambazo hizi utakwenda kuzifurahia kwa muda wa siku 5.
Ndio.
VIP ambayo imekuwa kila siku ni mashahidi. Kwa wiki nzima tuna access ya kutoa siku 6 kama sio siku 7. Kwa hiyo utatia 30,000, baada ya pale utakwenda kuweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ikiwa tayari umejiunga kifurushi gani na kwa muda gani. Baada ya hapo unaendelea kufurahia huduma zetu. Kama utakuwa hujaelewa, unaweza kupiga namba ya simu 0616 433 118.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utakutana na mhudumu ambaye ni huduma kwa wateja, atakupatia maelekezo yote ikiwa pamoja na kukuunganisha kwenye magrupu yetu yote na kwenye Salamba Channel, ili uwe ni miongoni mwa watu ambao wanapata free tips kila siku na kuweza kutengeneza maisha yao kuweza kuwa bora zaidi.
Dominic Salamba, mimi ni kushukuru kweli kweli, na si sana ila ni kweli kweli, wacha nikushukuru.
Asante sana ndugu yangu.
Asante. Hakika nikupe kongole wewe ambaye umeselelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umepata kitu kizuri kweli kweli. Na wacha nikwambie tu ya kwamba Dominic Salamba amemaliza. Tusubiri kuona je, shughuli itakuwaje akichua kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini wakati unapata kusikiliza uchambuzi huu, tunapewa nguvu kubwa mno na Tan Nice. Ni kampuni ya Kitanzania pia inayotengeneza mapool table mazuri na ya kisasa. Bwana, ukipata maokoto yako kupitia Jamvika na Salamba, basi waone Tan Nice ili waendelee kukufanya wewe ukawa bilionea zaidi. Unapata pool table nzuri, unapeleka kwenye eneo lako la biashara, wateja wako wanaenjoy na wewe unatengeneza maokoto. Ni rahisi mno kufika ofisini kwetu maeneo ya Mabibo Hostel. Ukifika kiwandani unachagua bidhaa kulingana na mfuko wako unazungumza vipi, alafu hapo bwana meno yako yote yatakuwa nje baada ya kutengeneza maokoto mazuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brown James. Dominic Salamba amemaliza kwa kuzungumza maneno mazuri kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema wailalika masalam.